Hii kitu alafu tufunge raba.
Tunasugua hii kitu, tunafunga raba.
Baada ya kufungua
Kwa hiyo hapa umeona hii ukifungua inatoka. Umeona thread zake hizi?
inatoka. Eh.
Hii lazima itoke. Kwa hapa ni inchi 1.5 ndio shimo.
Tunaifunga sasa ile raba.
Engineer, shida ya hicho kisima ni nini kwa ufupi?
Hii kisima kimekufa raba hapa juu.
Naam.
Kwa hiyo tunachokifanya tunakwenda kuchonga raba, tunakuja kufunga raba nyingine hapa juu ili unapopump hivi haya maji yasiweze kuja kutoka juu kama hapa.
Naam.
Hii overflow haitakiwi. Kwa hiyo lazima tuweke raba ili hapa juu isipatikane overflow, maji yote yaende chini kama kawaida. Na hii kinachokisukuma huku kwa sababu hapa raba hakuna.
Okay.
Pia hii plate chini pia nao ni tutaibadilisha.
Naam. Sawa sawa. Nimesikia kwa umbali ukiwa unasema kwamba unataka ubadilishe mfumo ili kisima kiwe bora. Je, ni mfumo gani ambao unahitaji kuubadilisha kwenye hiki kisima?
Kwenye kisima hiki tuliplani tuweke mfumo wa kufunga silinda kubwa. Sasa hapa kwa mfumo wa hizi kisilinda chake ni kidogo sana.
Naam, naam.
Kwa hiyo kwa hapa hamna shida kubwa sana zaidi ya raba na plate. Kwa hiyo tutabadilisha raba na plate, ile mifumo mingine tutawapelekea maeneo mengine ambayo pia nao ni maeneo yenye shida zaidi ya hii.
Je, kwa baadaye hiki kisima kinaweza kikatumia umeme au nishati yote kwa ajili ya kusaidia maji kutoka?
Itawezekana, ila tu binafsi sijajua kwamba kina urefu kiasi gani.
Asante sana na karibu SNADAREAL- Tv kutoka hapa Senene Mfuru.